Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
A very good morning, Tanzania. Good morning, everyone.
Habari za asubuhi wa Tanzania, habari za asubuhi kila mmoja.
Today is Saturday, 3rd August 2024.
Siku ya leo ni Jumamosi ya tarehe 3 ya mwezi wa 8.
So welcome to one more Workers' Prayer.
Kwa hiyo karibu katika maombi mengine ya wafanyakazi.
And at the beginning of the program, kindly I would like you to prepare your glass of water because in a short we are going to have our moment to speak with God.
Na mwanzoni mwa kipindi hichi ningependa uweze kuandaa glasi yako ya maji kwa sababu baadaye tutaenda kuombea kwa ufupi.
So I would like to invite you to make today a test with the words of our God.
Ningependa leo uweze kufanya kulijaribu neno la Mungu.
One day King David even said, "Test and you will see that God is good."
Siku moja Mfalme Daudi alisema, "Mjaribuni Bwana nao utaona kwa Bwana ni mwema."
So when we read through the Bible,
Kwa hiyo tunaposoma Biblia
we find that the greatest miracles that Jesus had performed in the past,
tunatambua ile miujiza mikubwa ambayo Bwana Yesu aliitenda zamani.
it was exactly in the day like today.
Pia ilikuwa ni miujiza ambayo ipo hata siku hizi za leo.
So much so that if you remember, the man who was crippled for 38 years of his life, he was waiting at the pool so that the angel would shake in the water for him to enter and be healed.
Kiasi cha ambacho tunakumbuka yule mwanaume aliyekuwa mlemavu kwa miaka 38 akiteseka.
So when Jesus saw him there and there was no one to help him,
Na Bwana Yesu alipomuona na alikuwa hakuna yeyote wa kumsaidia,
Jesus asked, "Do you want to be made well?"
Bwana Yesu alimuuliza, je, unataka uweze kuwa mzima?
And Jesus said, "Rise, take up your bed and go home."
Na Bwana Yesu akasema, inuka, jitwike kitanda chako na uende nyumbani.
And the Bible says that day was Sabbath.
Na Biblia inasema siku hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato.
So one day Jesus said, "I am the Lord of Sabbath."
Kwa hiyo siku moja Bwana Yesu alisema, mimi ni Bwana wa Sabato.
So let us put our faith together this morning
Kwa hiyo na tuweke imani zetu kwenye matendo asubuhi hii
and call upon him so that even today, Saturday, a great miracle may happen in your life.
na kuliitia jina lake ili siku ya leo muujiza mkubwa uweze kutendeka katika maisha yetu.
And I do believe that our God is the same of yesterday, today, and will be forever.
Na ninaamini ya kuwa Mungu ni Mungu yule yule wa jana, leo na hata milele.
If you have already your glass of water ready,
Kwa hiyo kama upo tayari na glasi yako ya maji,
let us pray and let us talk with God.
twende tuombe na tuongee na Mungu.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Lift up my eyes to the hills.
From where does my help come? My help comes from the Lord, who made heaven and earth. He won't let your foot be moved. He who keeps you is the Lord, the one who keeps Israel.
Our Lord and our Father, we come before you in the name of Jesus Christ.
Mungu wangu na Baba yangu, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
One day, Lord Jesus, you said, I am the Lord of Sabbath.
Siku moja Bwana wangu ulisema wewe ni Bwana wa Sabato,
We know that time has passed,
na tunajua ya kuwa nyakati zimepita,
but you is still the same.
lakini wewe bado ni yule yule.
You said that you will be the same of yesterday, today, and forever.
Ulisema wewe utakuwa ni yule yule jana, leo na hata milele.
Like in the past, O Lord,
Kama zamani, Bwana wangu,
we have got so many people now in need of a miracle
kuna watu wengi ambao wanahitaji muujiza sasa
in their health,
katika afya zao, maisha yao kifedha, na katika familia zao,
financially, in their family, likewise spiritually.
vile vile kiroho.
Let your mighty power enter the life of this person now,
Fanya mkono wako wenye uweza uweze kuingia ndani ya maisha ya huyu mtu sasa,
so that they may become totally free and healed from their diseases.
ili waweze kuwa huru na kupona kutoka kwenye magonjwa yao.
So, my dear and beloved friend, from wherever you are watching us right now,
Kwa hiyo ndugu yangu, popote pale ulipo unapotutazama sasa hivi,
it is written,
imeandikwa,
if the Son of Man set you free, you are free indeed.
kama mwana wa Adamu akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
From where you are, receive now your liberty, your freedom.
Kutoka pale ulipopokea sasa uhuru wako, ukombozi wako.
My Lord, we take this opportunity to include in this prayer all the workers of Tanzania.
Mungu wangu, tunachukua hii nafasi ya kuwahusisha wafanyakazi wote wa Tanzania.
We pray for those who are working in hospital in order to help people.
Tunaomba kwa ajili ya wale wanaofanya kazi hospitalini ili kuwasaidia watu.
Likewise, we pray, my Lord, for all the police officers.
Vile vile tunaomba kwa ajili ya askari wote,
And we pray also, my Father, for all those who are praying with us in this moment.
na tunaomba kwa wale wanaoomba pamoja nasi huu wakati.
And we thank you so much because we believe you have heard and you have answered our prayers.
Na tunakushukuru sana kwa sababu tunaamini umetusikia maombi yetu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and those of you who believe say amen.
God is your keeper. He's your shade at your right hand. He keeps your soul. He protects you from all evil. He keeps your going out and your coming in, now and forever. The Lord is your keeper. He's your shade at your right hand. He keeps your soul. He protects you from all evil. He keeps your going out and your coming in, now and forever.
And praise be to God. Amen. So just believe that you are blessed.
Kwa hiyo amini kuwa umebarikiwa.
We are coming now to the end of one more workers' prayer.
Kwa hiyo tunafikia mwisho wa haya maombi ya wafanyakazi,
But you can join us from Monday to Saturday, 5:45 in the morning. And this coming Sunday,
na hii Jumapili kesho
I mean tomorrow, you can join us in one of the UCKG near your home.
unaweza kuungana nasi katika moja ya tawi la UCKG karibu na nyumba yako.
So together with you or along with you, you can bring a bottle of water to be blessed.
Kwa hiyo pamoja nao unaweza kachukua chupa yako ya maji ili iweze kuja kubarikiwa.
So here in our headquarters,
Kwa hiyo hapa makao makuu yetu,
Bishop Gilson will be with you at 7 a.m., likewise at 10 a.m.
Askofu Gilson Costa atakuwa pamoja nawe saa 1 kamili asubuhi na pia saa 4 kamili asubuhi.
And myself, I will be with you at Yombo Vituka
Nami nitakuwa pamoja nawe kule Yombo Vituka
by 7:30 in the morning, likewise at 10 a.m.
saa 1:30 asubuhi na pia saa 4 kamili asubuhi.
Barabara, Falkland, Masai, Musamadi. May God bless you.
Mungu akubariki.
Stay well.
Unaweza ungana nasi katika ibada zetu kila siku kwa ajili ya maombi na maombezi, kusifu na kuabudu. Jumatatu, mkutano wa mafanikio, kuombea wafanyakazi, wafanyabiashara, wajasiriamali, wanafunzi, mapolisi, manesi, madaktari, madereva, mama ntilie, baba ntilie, wakala wa mashamba, viwanja, maduka, masomo. Ungana nasi kwenye ibada ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Jumatatu mkutano wa mafanikio, na Jumanne ibada ya uponyaji, muujiza na ishara, kuombea uponyaji, afya njema kwa watu wote, na wale wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali wataombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na ibada kuu saa 12 jioni. Jumanne ni siku ya uponyaji, na Jumatano ibada ya Roho Mtakatifu, neno la Mungu, ibada ya kujifunza imani, ibada ya kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi, kusifu na kuabudu. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Alhamisi, ibada ya mahusiano, ndoa pamoja na familia. Unaleta picha za familia, nguo za familia ili zipate kuombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Na Ijumaa, maombi ya ukombozi, ibada ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, wanaoteswa na ndoto mbaya, majini, mapepo, nguvu za giza, laana, uchawi, wanakuja kuombewa ili wapate kuwekwa huru. Ibada ipo ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni. Na Jumamosi, mkutano wa yasiyowezekana, ibada ni saa 1 kamili asubuhi. Na Jumapili, katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza Jumapili ni saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa. Kanisa la Universal la Ufalme Wa Mungu.